Waheshimiwa waalikwa, nimesimama hapa kutoa shukurani tu. Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana nyote ambao mmehudhuria na mmekubali mwaliko wangu, na kwa hakika naelewa kabisa kwamba kila mmoja angependa sana kubaki na familia yake kufutari, lakini kwa heshima kubwa mkaona muungane nami ili tuje tushirikiane katika utaratibu wetu huu ambao ni mwendelezo wa kila siku, mimi pamoja na viongozi wenzangu. Sina cha kuwalipa, namuomba Mwenyezi Mungu akulipeni pepo ya daraja la juu, lakini pia iwe ni asbabu kwa wazazi wetu na wenzetu waliotangulia mbele ya haki kuwapeleka peponi inshallah. Ndugu zangu waalikwa, nisingependa kuendelea na hotuba kwa sababu leo si wakati wa hotuba. Nimesimama kuwashukuru tu, lakini shukurani hizi hazitakamilika kama si shehe wetu aliotusomea Qur'ani hapa. Kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, ampe uwezo zaidi, na iwe ni sababu ya kumpeleka peponi yeye na wazazi wake, na sisi pia tukutane naye huko kwa kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini niwashukuru sana sana wasimamizi wa jambo hili. Shughuli lazima kuna watu wanakuwa wanasimamia maandalizi haya. Nimshukuru sana Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, yeye kama kiongozi wa kamati iliyosimamia utaratibu huu, najua wamejipanga wao wenyewe kwa utaratibu wao wote, na washukuru sana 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 kwa maandalizi mazuri na kutuweka katika mazingira mazuri ya iftari. Nimalizie kwa kuwaomba wananchi nyote ambao mmehudhuria na wale ambao wananisikiliza kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu, kwani bila ya amani hakuna maendeleo katika nchi yoyote duniani. Viongozi wetu wakuu Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan wamekuwa vinara wa kutukumbusha kila wakati wa kusimamia na kudumisha amani tulionayo. Hakika suala la amani halina mjadala, na hili si suala la kisiasa. Na wakumbusha kipenzi chetu Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati akiomba dua pale Maka, dua ya kwanza aliomba ule mji uwe na amani. Baadaye ndio akaendelea kuomba vitu vingine, lakini jambo la kwanza lilikuja na amani. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kuendelea kudumisha amani tulionayo ili tuweze kupata maendeleo endelevu ya nchi yetu.